Kuna strategic nyingi ambazo zinatumika katika maisha ya kwako. Lazima upate kujua ya kwamba ni mambo gani ambayo yanatengenezwa. Kuna wakati mwingine kwenye shirika lako wanaweza kukutengenezea zengwe, unatengenezea zengwe kabisa. Na ukitengenezewa zengwe, kuna zengwe jingine ambalo likitengenezwa, hata wewe mwenyewe unaweza ukaitwa mahakamani kwenda kutoa ushahidi ukakubaliana namna ambavyo imekuwa planned. Na wakati mwingine pia kuna mambo mengine unakuwa kwenye organization, angalia sana watu wanaokushauri, wanakushauri namna gani. Lazima uchuje, uwe na kitu cha kuchuja mambo ambayo watu wanakushauri, ikiwa ni kwenye ndoa, ikiwa ni kwenye organization, ikiwa ni kwenye biashara. Mtu anaweza akaja na kushauri, kumbe amekusudia kwa kunuia kukupoteza kabisa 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 kabisa. Na wewe unaweza ukafikiri ni ushauri sawa sawa, lakini kuna vitu vingine ambavyo watu wanaviweka kukuaibisha kwenye familia, kukuaibisha kwenye jamii, ili kukupa kitu kinachoitwa psychological torturing. Unapata psychological torturing ambayo utashindwa kusimama, wakati mwingine una lose confidence kwenye maisha kwako, na ukisha lose confidence unakuwa zezeta tu. Ndio maana anasema shika sana ulicho nacho. Afya yako ya ubongo, usiweke watu kwenye akili za kwako, wala usiruhusu mtu akaja akagusa moyo wako, aguse mahali pengine sana. Biblia inasema linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana yake huko ndiko kutokako chemichemi za uzima. Hata kama watu wanakuaibisha nje, hakikisha rohoni unalindwa. Biblia inasema jitunze nafsi yako na lile kundi nalo, na hakuna kitu cha maana kama kujitunza nafsi. Mimi nimepita kwenye mapito magumu ya kudhalilishiwa sokoni. Kiukweli ilikuwa ni madhalilisho mabaya sana, lakini ndani yangu nilimwambia Mungu, ninaomba ulinde kitu cha ndani Jehova, ijapokuwa mwili huu umeharibiwa, hata baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, maana waharibuo ngozi wapo, lakini najua mteteaji wangu yu hai na hatimaye utasimama juu ya nchi. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa sawa sawa. Linda kitu cha ndani. Nisaidie kumtikisa jirani yako, mwambie linda sana moyo wako.